Mimi naomba hata Wakenya watusamehe sana. Wakati tulikuwa tunatafuta nani mwenye angekuwa running mate wa William Ruto, ndio baadaye tukishinda kura akuwe deputy president, kuna wengi ambao walikuwa wanaunga Professor Abraham Kithure Kindiki, lakini mimi nikiwa mmoja ya wale ambao waliingiliwa na shetani, tukaona hata kama Kindiki alikuwa ameshinda kura mingi, tukasema waje tupatiane huyu Rigathi Gachagua kwa sababu tuliona kidogo ni mzee, na wakasema penye mzee hapaharibiki maneno. Kumbe tu ni shetani alikuwa ametuingia, tukawacha naibu rais mzuri mwenye hapa hata na sura, akiongea na wafadhili pesa wanaleta. Tukachagua mtu watu ukiangalia sura yake atafai kuwa naibu rais ya nchi ya Kenya. Hata akienda kuomba misaada kule kwa nchi ya nje ndio watupatiwi, because wanasema sasa mtu anakaa namna hii. Na tukafanya makosa. Tukafanya makosa. Wakati hiyo alikuwa mtu ambaye alikuwa mnyenyekevu, alikuwa anakaa tu mzee, nguo yenye alikuwa anavaa, alikuwa anavaa tu nguo kama mzee tu, ile pia kushona na unavaa na unatembea. Sisi tukaharibu maneno zaidi. Wakati alishinda kura akakuwa naibu rais, tukachukua yeye, tukabadilisha yeye tailor, tukaambia yeye ukinunua nguo unapunguza hapa ndiye fiti mwili yako. Wakati amenunua hizo manguo, hiyo tailor akamtengeneza, akaanza kuvaa fitting clothes, akapendeza kidogo, kiburi ikakuwa zaidi, akafikiri ndio amefika. Sasa kuanzia kesho, yule tailor ambaye tulikuwa tumemwambia unashonea Rigathi manguo, hiyo kazi wachana nayo, arudi kuvaa ile manguo yake ile ya zamani alikuwa anavaa zamani, akikaa ile Rigathi ya zamani. Tumechoka na hiyo mtu kabisa, kwa sababu wewe, boma ambayo inaenda vizuri ni boma ambayo mama na baba, hata kama kuna tofauti, wanaongelea ndani ya bedroom saa ile watoto wamelala. Lakini ukikuwa na boma ambayo mama anaenda kuongelea kwa soko, kwa barabara, anaenda kuongelea kwa chama, maneno ya nyumba, maneno ya mzee, boma hiyo huwa haiendi pale popote. Na ningependa kuwapongeza nyinyi wa mama wa Kimilili, si ati kwamba ndoa zenu ziko sawa sawa kabisa, lakini maneno ile ambayo mnakuwa nayo kwa nyumba mnasuluhishia kwa bedroom, hamsuluhishi nje. Nyinyi mko na akili nyingi zaidi kuliko ya Deputy President Rigathi Gachagua, na muendelee namna hiyo, yeah? Kwa sababu ile maneno ambayo naibu rais amesema kila pahali ni maneno ambayo inabomoa nchi hii yetu hii. Huyo ni mtu mkabila kabisa, na hatuwezi ruhusu mtu mkabila akuwe yeye ndio anachea cabinet subcommittee meetings. Unajua cabinet subcommittee meetings ndiyo kamati ambaye inatoa agenda ya full cabinet meeting, na yeye akiangalia kama iko kitu ya ile ingine anaondoa, kama iko maneno ya Nzoia, kama iko maneno ya stadium ya Bungoma, maneno ya barabara ya Bungoma, Rigathi Gachagua anararua ati kura yenye tulipiga William Ruto ati haikutosha kama ile kura ambayo watu ya Mathira na watu ya Nyeri walipiga. Na ndio umeona yeye alikuwa anapinga na kuzuia pesa ya wakulima, ati kwa sababu ati hiyo madeni ya Nzoia ya wakulima, ati si watu wa Nyeri walikula hiyo miwa. Huyo mtu tumrelease kabisa, aende afanye kazi yake ya kijiji huko huko Nyeri. Nyinyi mnasema huyo mtu aende ama asiende? Hiyo mswada ya kumpeleka nyumbani ikikuja bungeni, mimi nipige aende nyumbani ama asiende? Aende nyumbani. Haya, wewe Rigathi Gachagua umesikia, wananchi wa Kimilili wameniambia mimi nipige kura ya kukupeleka nyumbani. Kwa hivyo kuanzia leo kazi ni nyingi, masaa ndiyo machache. Ukitoka kwa ofisi, kama uko na picha ya Pastor Dorcas unaondoa, unarudi naye nyumbani. Kama iko vitu zingine zako personal things ambazo umeweka kwa ofisi ya Deputy President, uondoe haraka haraka upeleke nyumbani, kwa sababu kazi ni nyingi, masaa ndiyo machache. Kabla ya Disemba Christmas, atakuwa anakula Christmas kwa nyumba yake akiwa raia wa kawaida. That is what we have decided and we are not going back. We will go forward.